What's good my people, mambo vipi Mtanzania? Bila shaka uko poa sana na unaendelea vyema na harakati za kulijenga taifa. Bila shaka nadhani wote tunafahamu kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 ya mwaka huu wa 2018, Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA kupitia katibu mtendaji Godfrey Mngereza walitangaza kuufungia wimbo wa msanii Rayvanny ambao walimshirikisha CEO wa lebo ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Wimbo wa Mwanza ulitoka siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 ya mwaka huu 2018, na siku moja baada Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA likatangaza rasmi kuufungia wimbo huu kwa sababu za kimaadili. Hiyo ni takriban wiki mbili zilizopita ambapo BASATA walitangaza kuufungia rasmi wimbo huu wa Mwanza, lakini siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii tumeshuhudia kikisambaa kipande cha video kikiwaonyesha baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiucheza wimbo huu wa Mwanza bila kusita, na hii imetokea baada ya wabunge hawa kushinda mechi dhidi ya wabunge wa nchini Uganda, na ikaonekana wanaocheza wimbo huu kwa shangwe na bila wasiwasi wowote. Sasa hii ikazua maswali miongoni mwa watumiaji wa mitandao ya kijamii wakihoji vipi na kuwaje watunga sheria ndio wanakuwa watu wa kwanza kuivunja sheria, na ukizingatia kwamba kwenye kipande hiki cha video anaonekana pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiucheza wimbo huu kwa uhuru kabisa. Sasa hii imezua maswali mengi sana na watu wakawa wanasubiri kusikia kile ambacho BASATA watakisema juu ya issue hii hapa, kwa sababu wao ndio wanawajibika kwa swala hili. Sasa siku ya leo BASATA wamefunguka kupitia katibu mtendaji Godfrey Mngereza, ambapo wameeleza, wamesema kwamba licha ya wabunge kuonekana wakiucheza wimbo huu, hii haimaanishi kwamba wimbo huu umefunguliwa au wimbo huu unaruhusiwa kutumika katika jamii ya Tanzania. Hayo ni maneno ya Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa BASATA, lakini hajasema chochote kama wabunge ambao wameucheza wimbo huu watachukuliwa hatua and stuff like that. Sasa hiyo ni issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz pia hakubaki nyuma na hakukaa kimya juu ya sakata hili, ambapo amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameposti kipande cha video ambacho unakiona hapo, na ameandika maneno yanayosema kwamba nimepata taarifa kwenye mechi ya soka dhidi ya Uganda, viongozi wetu wameshinda. Ushindi wao ni ushindi wetu sote. Nawapongeza sana na nashukuru pia kwa sapoti yenu kubwa juu ya kazi zetu. Japo natamani siku moja mashabiki zetu pia wapate walau uhuru wa kuimba na kufurahia nasi wimbo huu pendwa kama hivyo. Hashtag Mwanza, hashtag NYEGEZI. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz akiwa ameambatanisha kipande cha video ambacho kinawaonyesha baadhi ya wabunge wakiucheza wimbo huu wa Mwanza kwa furaha kabisa. Sasa wewe unaonaje issue hiyo? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments kwamba BASATA wamefanya kitu kibaya, kwa nini wabunge wanasapoti nyimbo hii ambayo imetangazwa pia kufungiwa? Lakini unaonaje kwa maneno haya ambayo ameongea Diamond Platnumz? Dondoka hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Wewe ambaye hauja subscribe, naomba nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.